لقاء فهل أدركنا بأنفسنا؟
Endelea mwalimu.
Nanyi mmekuwa safi,
Nanyi Yesu akawajibu, akishamaliza kuwatawaza akawajibu wanafunzi wake, nanyi nimeshakutawazisha,
nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
mmekuwa safi, lakini si nyote, kwa sababu alikuwa mmoja, alikuwa kehehe. Twende.
Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti.
Kwa maana alimjua mwenye atamsaliti ni Petro.
Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi.
Naam, ndio tumemaliza. Ukisoma ukiendelea na hiyo, kwa sababu time, ukiendelea na hiyo basi Yesu anasema ni kielelezo, yaani hii itaendelea mpaka mwisho wa dunia, itaendelea hivyo kutawazana ama kutawaza. Ukishajifundisha kutawaza, kwa sababu Mungu alitupatia elimu, lazima tutumie elimu. Ukishafundishwa na wewe unaanza kufundisha wengine, hivyo hivyo itaendelea mpaka siku ya mwisho. Tukuje katika ibada, tumemaliza udhu, yani kutawaza, tunaingia katika ibada. Je, ibada ya mtume wa mwisho ambaye ametuma kwa ulimwengu mzima, kwa kabila zote duniani, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliabudu haje? Nisomee Qurani 48:29.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Niende fasta fasta, time nimekula mingi sana.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni wali wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya wenye wanamuasi Mwenyezi Mungu,
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
ni wenye kuhurumiana hao kwa hao.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu
Utaona Muhammad na watu wenye wanamfuata Muhammad wakiinama kwa kurukuu.
na kusujudu,
Kurukuu ni mna hivi, naam,
na kusujudu pamoja,
na kusujudu pamoja namna hivi. Twende mwalimu.
wakitafuta fadhila.
Wanatafuta fadhila. Ukifanya vitendo kama hii ndio kumwabudu, njia ya kuabudu Mwenyezi Mungu ya haki ambayo manabii wote walifanya hivyo, na nitasoma katika kupitia kwa vitabu kuonyesha watu wa maili 4 kuabudu ni mna hivi kwa vitendo, hadharani, barabarani, njiani, sokoni, tunaonyesha kwa vitendo. Wewe jiulize, wakina nani wanafanya hivi?
Pita na huku baba, njoo njoo njoo.
Twende mwalimu.
Inasema wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Naam, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Inaendelea kusema alama zao
Naam, alama zao
zi katika nyuso zao.
kweli. Ukiangalia kila Muislamu ambaye anatekeleza ibada ya kumsujudia Mungu utapata alama zao ziko katika uso, paja ya uso utaona alama zao. Twende.
Kwa taathira ya kusujudu.
Kwa taathira hiyo alama inakuja kwa sababu nini? Ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Twende.
Huu ndio mfano wao katika Taurati
Hii ndio mfano yao katika Torati
na mfano wao katika Injili.
na hii mfano iko katika Injili. Je, kweli Nabii Muhammad ama Qur'ani inasema ni ukweli? Musa uliabuduaje? Na watu wenye walikufuata manabii walikufuata baada yako waliabuduaje? Tunaanzia kwa Musa Torati, kwa sababu Qur'ani imetaja Torati. Hii mfano yenye Uislamu wanafanya ya kumsujudia Mungu iko katika Torati na Injili na Zaburi, hii vitabu ya Mwenyezi Mungu. Twende Torati. Musa uliabuduaje? Kutoka 34:8.
34:8 Kutoka
Mkono wa paka.
34:8 inasema Musa akafanya karaka,
Twende. Musa karaka ni rukuu, kwa Kiarabu tunaitwa rukuu, kwa Kiebrania inaitwa karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Hii ni kichwa ya mwanadamu Na hii ni nchi. Huyo ni Bwana Musa akainamisha kichwa yake mpaka nchi. Kichwa ndio hii,
Akasujudu.
usiseme kichwa cha roho, ndio hii kichwa. Akasujudu Musa. Musa anasujudu. Wewe jiulize, wakina nani wanafanya hivyo? Waislamu au Wakristo au Wabaniani? Wewe ujijazie, mimi sikujazii. Uangalie tu, nasoma katika vitabu. Tumetoka kwa Musa, Korani tunaipatia tiki. Torati imetajwa, Musa aliabudu hivyo hivyo kama Muhammad, kama Uislamu. Twende kwa nabii mwingine, nisomee kwanza, imetaja Injili, nisomee Mathayo 26:39. Memory inakuja haraka haraka. Mathayo, kitabu cha Mathayo, tukiingia katika Yesu alimwabudu aje Mungu?
26.
Alitawaza Yesu, pia tunataka kuona aliabudu aje Mungu wake. Twende
26.
39, kitabu cha Mathayo.
Inasema
Twende.
Akaenda mbele kidogo,
Yesu ndio alikuwa imamu, yaani tunamuita kiongozi, na imamu anakuwa mbele kidogo, waumini wanakuwa nyuma. Twende.
Akaanguka kifulifuli akaomba.
Yesu akaanguka kifulifuli hadi nje. Kifulifuli ni kusujudu, akaomba. Yesu pia Qur'ani tunaipatia tiki. Twende kwa Zaburi 95:6, Zaburi
Inasema, njooni tuabudu,
Naam. Huyu ni Daudi alipatiwa Zaburi, njooni tuabudu. Anaita watu, ndio unasikia hapa Waislamu wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, wanaita watu wakuje kumwabudu Allah. Twende.
Njooni tuabudu,
Njooni tuabudu, tusujudu.
tusujudu, Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Kwa hivyo Waislamu tunasujudu hivi, kisha baada ya kumaliza kuabudu tunapiga magoti, tunaomba maombi, yani dua. Kwa Kiarabu inaitwa dua, kwa Kiswahili ni maombi, kwa sababu hakuna mtu anafanana na shida. Kila mtu ako na shida yako, labda wewe unatafuta kazi, wewe mgonjwa, kila sampuli mbalimbali, kila mtu ako na shida, hamwezi fanana shida moja. Ndio kila mtu anafaa ajiombee. Baada ya kuswali, tunatoanga dua, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu atusamee makosa yenye tumefanya, ama tukikuwa wagonjwa, Mwenyezi Mungu atupatie afya ili tukuwe na nguvu na afya, tuendelee na kazi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumemaliza haya. Kuna manabii wengine walikuja hawakupatia vitabu. Nitatoa nabii mmoja niosomee kitabu cha Nehemia. Naomba Ustazi Musa njoo hapa na vijana watatu njooni hapa. 1 2 3, njoo kijana na mwalimu wangu,
Mwambie avuta maswali bana. Mwambie avuta maswali. Mwambie avuta maswali.
nafundisha hiyo, alafu njoo mwalimu, tunafundisha. Twende mwalimu.
Musa.
Nehemia, hiyo ni andiko ya mwisho, alafu nikaribishe maswali.
Mama kuja bana, nataka kuuliza swali.
Nehemia 8:4.
8:4, kitabu cha Nehemia inasema inasema
Ehe, inasema, naomba mtu mmoja kuja hapa tafadhali, Muislamu mmoja njoo hapa. Haya, twende mwalimu.
Inasema Nehemia 8:4 inasema, naye Ezra naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti.
Naam, twende. Naam. Naye Ezra, naye Ezra kohani akasimama juu ya mimbari. Kohani ni Ezra, yaani tunamwita kwa msikiti ni imamu, anakuanga kiongozi wa msikiti, na mimbari inapatikana kwa misikiti. Sijui kwingine kokote penye ibada ingine kama huko kwa Wakristo sijawahi ona mimbari, nimeionea msikitini. Mimbari inakuanga msikitini. Ezra akasema, alitengeneza mimbari ya nini? Twende.
Akasimama juu ya mimbari ya mti
Alisimama, ilikuwa imetengeneza mimbari ya mti
waliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo,
walikuwa wameweka kwa kusudi hiyo,
na karibu naye wakasimama
na karibu na Nehemia wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya.
Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume,
Safu katika msikiti inaanzia mkono wa kuume. Ujifundishe hapa, twende mkono wa kushoto,
na mkono wake wa kushoto
na hii ni Biblia. Mkono wake wa kushoto Pedaya, Mishaeli, Malkia, Hashumu, Hasbadani, Zakaria na Meshulamu.
Pedaya, Mishaeli, Malkia, Hashumu, Hashbadani, Zakaria na Meshulamu. Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Ezra Mimi nitakuwa kama Ezra, lakini mimi si Ezra, jina langu ni Hassan. Mimi nitakuwa kama Ezra. Ezra, twende.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote, maana
Ezra akafungua hebu inamini kidogo kama mkichuchumeni. Ezra akafungua kitabu asema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, katika masalah, katika masalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Alipokifungua
Alipokifungua wakikimu swala watu hufanya nini?
watu wote walisimama, Kusimama.
Wanasimama. Twende mwalimu.
Ezra akamuhimidi Bwana.
Ezra Ezra sasa tunaenda kuswali sasa, kama kawaida vile msikiti tunaswali. Ezra akamuhimidi Bwana, Allahu Akbar, Kiarabu. Kwa Kiswahili
Mungu mkuu.
Mungu mkuu. Twende.
Nao wote
Ngoja kidogo, tukienda swala tunasema Allahu Akbar, tunasoma suratu Fatiha. Yaani Ezra akasoma suratu Fatiha, Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqim, sirata alladhina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Nao watu wote wakaitikia,
Watu wote wakaitikia nini?
Amina, amina.
Amin, amin. Twende pamoja
Pamoja na kuinua mikono yao.
Allahu Akbar.
Inaendelea kusema, Kisha wakainama vichwa vyao,
Twende mwalimu. Allahu Akbar. Twende.
Wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Wakamsujudia Mungu kifudifudi. Sasa wewe ukisema Yesu aliimba, tunaomba tu swali hiyo umetuuliza. Ukuja hapa na swali utuonyeshe Yesu aliimba wapi, ama Daudi aliimba wimbo gani, na sisi tumuimbie Mungu.
Hassan Kasim ameleta.
Bismi,
La.
sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha ilaha illa lahu wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilahi ilaha illa lahu wa shahadu wa hadu anna Muhammad Rasulullahi.
Hiyo tumemaliza kwa katika Kiarabu, twende tafsiri yake. Nasema nimekubali kwa moyo wangu, nimetamka kwa ulimi wangu, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, naye ni Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Nimekubali kwa moyo wangu, nimetamka kwa ulimi wangu, hakuna Mungu apashaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, naye ni Allah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini Mungu Nife nikikuwa Muislamu.
Nimekiri na kuamini Mungu Nife nikiwa Muislamu.
Hiyo umemaliza. Sasa ni jina tu unachagua, kwa sababu Biblia inatuambia ukishajisafisha kwa Mwenyezi Mungu, umekiri maneno haya, unachagua jina jipya. Ukisoma Isaya 62:2 utapata hiyo habari, jina jipya. Ungependa jina gani?
Mimi ningependa jina yangu ya zamani hiyo nirudie ya Salem.
Salim.
Yes.
Sasa jina ya nyumbani sana
Jina ya nyumbani ya Kikristo ile nilimwachana naye ilikuwa Fred.
ingine
Ya Kikristo.
Surname ya kinyumbani ya ukoo.
Ogada.
Ogada. Utaitwa Salim Ogada. Umeelewa? Hiyo umeshakuwa Uislamu. Wewe unaishi
Rahim.
Rahim.
Ashhadu
Ashhadu ala Allah Allah ilaha illa Allah
alla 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 ilaha illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammad
Muhammad Rasulu wa
Rasulu wa nashuhudia
nashuhudia
nashuhudia kwa moyo,
nashuhudia kwa moyo,
natamka kwa ulimi
natamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah.
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na ninashuhudia na ninashuhudia
Nashuhudia na nashuhudia
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Isa
ya kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Isa si Mungu, si Mungu wala mtoto mtoto wa Mungu, bali ni mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
si Mungu wala mtoto mtoto wa Mungu, bali mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ulikuwa ukishiriki kanisa gani umesema?
Preza,
Yetwa
sisikie mzuri.
kanisa church.
Church yangu
Yeah.
Waadventist.
Adventist.
Adventist.
Okay. Jina yako ilikuwa naitwa nani?
Alan.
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 Sasa nachagua wewe ushakuwa sasa wewe hapana iko Kristo tena.
Ndio.
Wewe Muislamu sasa.
Ndio.
Wewe unataka jina gani ya Kiislamu? Kuna jina ya Kiislamu Hassan, Hussein, Muhammad, Abdullah, Saleh, Musa, Isa, Yusuf, Yunus, Nuhu. Unataka jina gani?
Isa.
Isa. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu raha si raha?
Raha.
Waislamu raha si raha?
Raha.
Waislamu wa maili 4, jipigeni kifua mbele, kazi imefika. Kazi imefika, haikufika? Imefika, haikufika? Haya,
Imefika.
Mwenyezi Mungu, na ndio inabidi tuende tumfanyie ibada. Unaona eh? Inabidi tuende tufanye nini?
Ibada.
Ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hebu mpe mwalimu wangu Qur'an 51:56.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Barikiwa.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na sikuumba majini na watu.
Hebu sikiliza ndugu yangu, Qur'ani inasema sikuumba majini na watu
ila wapate kuniabudu.
Mpe maiki. Kwa hivyo Mungu anasema hakuumba majini na watu ili wapate kufanya nini? Hiyo ndio umuhimu wa dini, na ndio watu wanafaa wafuate njia, na hiyo njia iwaongoze iwafikishe kwa Mwenyezi Mungu. Umeona eh? Umeelewa?
Haya, swali nyingine.
Uliza.
Siku ya hukumu, Judgment Day. Si Mwenyezi Mungu ndiye atakuwa na hukumu.
Kabisa.
Atahukumu dumu dini Atahukumu matendo,
Atahukumu kila mtu na matendo yake.
si dini,
Atahukumu mtu na matendo yake,
sio dini.
Ati sio dini.
Yeah. Kwa sababu kuna there are clashes within church.
Wewe ni Mkristo?
I'm not a Christian.
You are what?
I'm on the
Yaani uko kwa njia panda huku na huku, hujui ni wapi.
Yeah. So it is this way, yeah? During, as in your religion, there will be clashes between the religion. Which one is, some will say ours are perfect, some will say also ours are perfect. So ni kweli? And that clashes according to this generation that we are in. I think inatenganisha watu.
Unajua watu ndio wanaleta hiyo utengano, lakini Yesu hakuacha hivyo. Hebu msomee Wakorintho wa kwanza 1:10. Yesu hakuacha hivyo. Watu wanafaa wafuate. Hebu nikuulize ndugu yangu, njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni mbili ama ni moja?
Uliza. Ni one.
Ni moja, si ndio? Kwa hivyo hakuwezi kuwa na njia ngapi?
Hatuwezi kuwa na njia mbili.
Hebu sikiliza Biblia vile inasema.
Wakorintho wa kwanza 1:10.
1:10. Ndio.
Nimesafiri na nimefika.
Wenzetu wamejua dini ya haki.
Inasema, basi ndugu, na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja,
Ndio. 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 Paulo anasema na wasihi nyote mnene mamoja,
wala pasiwe kwenu faraka,
kusikuwe kwenu na faraka,
bali mhitimu katika nia moja na shauri moja.
muhitimu katika sheria moja na nia moja.
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumba mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
Ndio. Ndio. Iko fitna kwenu.
Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema,
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Kila mtu wa kwenu husema, wengine wanasema ni wa Full Gospel,
mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo,
wengine wanasema ni wa Katoliki, Ndio.
na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo.
Na mimi ni wa Kefa, Ndio. Na wengine wanasema ni wa Kristo.
Je, Kristo amegawanyika?
Ndio. Mpe maiki. Kristo akikuja saa hii, kuna Full Gospel, kuna ACK, kuna Anglican, ataingia kanisa gani?
Hatachagua.
Eh?
Hatachagua.
Ati hatachagua. Unajua huko kanisani kuna nini?
Kuna waumini wake.
Eh?
Kuna watu.
Kuna watu.
Ndio.
Na ndio mwalimu wangu akasema kule kanisani kuna kitu fulani 11:17. Hebu sikiliza.
Wakristo.
Sikiliza, sikiliza andiko tu. Mimi nakufunza tu polepole mpaka uelewe.
11:17.
Ndio.
Kitabu cha Korintho wa kwanza.
Ndio.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba munakusanyika si kwa faida,
Ndio. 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 Kwanza pale watu na ambao wanakusanyika kwanza wanaambiwa si kwa faida,
bali kwa hasara.
Mpe maiki. Mahali kuna faida na hasara, wewe unaweza taka wapi?
Faida.
Faida, si ndio? Hebu sikiliza andiko, endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo, kwanza mkutanikapo kanisani.
Ndio. Wapi? Wapi? Mpe maiki. Kwa hivyo kanisani kuna nini?
Hasara.
Kuna hasara. Wewe unasema unachagua nini?
Faida.
Faida ndio hii Qur'an 3:19.
3:19 inasema bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Ndio. Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu.
Mpe maiki.
Anayo.
Hapo ndio kuna faida, na unafaa ufuate kama ndugu zako wenye walikuwa hapo, sasa hivi ni Waislamu, wataanza kusali pamoja na sisi, wataanza kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mungu mmoja. Nani ako na swali? Kuja pale basi. Mimi napenda maswali na ndio unaona nimepewa maiki wa mwisho. Mpaka umekuja na Biblia yako, kaa pale. So ndugu yangu, katika Uislamu kuna faida, kwa sababu Waislamu wanafunza Mungu mmoja, hakuzaa wala
Ndio hiyo.
Tatu ndani ya mmoja, si ni kweli?
Ni kweli.
Si wanafunza?
Ndio.
Si Katoliki wanasema Maria mama wa Mungu?
Ndio.
Si ni wanasema hivyo?
Ndio.
Mungu ako na mama?
Ana.
Si unaona huo ni uongo? Na ndio sisi Waislamu tunafunza Mungu ni mmoja.
God of existence.
Eh?
God of existence.
God of existence ambaye haonekani, si ndio?
Ndio.
Bali matendo yake inaonekana.
Inaonekana.
Yeah, huyo ndio Mungu tunafunza, na ndio madugu zetu wakajua haki wakafuata haki. Unaonaje ukakuwa Muislamu ndugu yangu?
Bado?
Unaonaje ukakuwa Muislamu?
Hamna tatizo kuwa na Uislamu kwa
Hamna tatizo. Mimi nakupa zawadi kwanza, na hiyo zawadi Waislamu watakupa hapa, Luka 3:11.
Alafu tuende kwa Luka
Hebu mpe maji kwanza.
4:16.
Unampenda Yesu?
Napenda Mungu.
Na Yesu unampenda?
Nampenda Mungu, Mungu mmoja.
Aha, Yesu kuna kitu anakupea. Hebu mpe akusomea usikie ni nini hiyo.
3:11 kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
Luka. Ndio.
Nimesafiri na nimefika.
Sadakta.
Inasema, akawajibu akawaambia,
Ndio. Kama vile naambia ndugu yangu hapa.
akawajibu akamwambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili. Mimi nakupa kanzu, mpe maiki. Unaonaje ukakuwa Muislamu? Yesu anasema mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Mimi nakupa kanzu. Unaonaje ukakuwa Muislamu?
Sawa.
Uko tayari?
Kabisa.
Waislamu kuja ngumi. Kohoa kidogo. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Yaani thawabu tu zinakuja zenyewe.
Bwana we.
Bwana we. Yaani huu mji mzuri kweli. Mimi nataka niendelee kufunza maana naona huyu ako na maswali. Kuja uchukue hizi thawabu.
Haya.
Thawabu ziko tu. Ndio uchukue hizi thawabu.
Waislamu takbir. Raha si raha. Raha si raha. Haya. Nenda muongoze kushika maiki pale. Waislamu msingelitusaidia sisi tukafika hapa tukapeleka huu ujumbe, hawa wangeenda wapi? Allahu akbar. Haya ndugu yangu, shika kipaza sauti kwa mkono wa kushoto, left hand side. Haya, peleka kipaza sauti kwa mdomo, sema bismi
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
lahi rahmani rahim, ashhadu
Ashhadu alla ilaha
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
illa Allah wa ashhadu
anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullah.
Nashuhudia,
Nashuhudia,
nashuhudia kwa moyo, nakiri kwa ulimi ya kwamba hapana mola
nashuhudia kwa moyo, nakiri kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah,
ila Allah,
na ninashuhudia kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
na ninashuhudia kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
hakika Muhammad
hakika Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali
bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir, takbir Waislamu, raha si raha.
Allahu Akbar. Raha.
Hampe ndugu yangu Kosgei. Kosgei, sasa tukienda 100 meters mimi na wewe, na hakika utanishinda,
Naam, na imani utanishinda.
utanishinda wewe. Sasa unajua wale wote ambao sasa hivi wamesilimu hawana dhambi hata moja. Sasa ukitoka hapo, ukitoka na mtu ndio unaandikiwa dhambi sahihi. Umesikia raha hiyo? Ndio nitakwambia tukitoka 100 meters utanishinda wewe. Haya, wataka jina gani la Kiislamu? Umekaa na Waislamu kidogo, najua majina ya Kiislamu. Wataka jina gani la Kiislamu? Unazungumza na mimi Kosgei.
Ismaili, Muhammad, Isa, Hassan, Hussein, Muhammad, Abdallah. Wataka jina gani?
Hiyo jina ni representation ama nini?
Unajua ukishakuwa hata Biblia inakwambia utapata majina mapya ambayo kwamba yametajwa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna majina mazuri tu hivi. Ukiitwa Hassan, unajua maana Hassan ni nini?
Labda nieleze.
Kitu kizuri, safi. Hebu nipigie 62:2 Isaya pale mwalimu kidogo, aiangalie, ajue ni nini tunazungumza. 62:2 Isaya, haraka upesi. 62:2 Isaya. Kuna maswali kama ya watu wawili hapa, tumalize mara moja, tuende tukafanya ibada ya sala. Waislamu, takbir! Takbir Waislamu! Raha si raha? Sisi tutakuwa tukija maili 4 mara kwa mara. 62, endelea.
Inasema na mataifa yote, wataiona haki yako.
Na mataifa yote wataiona haki yako, na wafalme ndio, ndio, nawe, nawe, nawe Kosgei, nawe Kosgei utaitwa
Inasema na wafalme, na wafalme wote wataiona utukufu wako. Nawe, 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 nawe Kosgei, utaitwa jina jipya.
endelea.
Inasema, inaendelea na kusema litokalo kinywani cha Bwana.
Jina jipya ndio Kinywani kwa Bwana. Kuna Musa, Muhammad. Haya ni majina ukiyatafuta kwenye Biblia na Qur'an utayapata. Zakaria ataka jina gani?
Amos, Musa.
Musa. Good. Takbir Waislamu. Kwa hivyo sasa hivi haitwi Masai. Masai jina la kinyumbani, si ndio?
Hiyo Masai ni jina la
Oh, kwa hivyo utakuwa unaitwa Musa Masai Koskei. Musa Masai Koskei, double MK.
Mashaallah.
Jina zuri kabisa.
Alafu Waislamu tunaombeni kanzu. Hapo mnapoona hivyo mnapotea tutapata inshallah.
Jamani, kanzu zishafika tatu hapa Waislamu.
Dadangu njoo. Dada njoo. Unajua wazungu wanasema ladies first, njoo.
Kanzu.
Njoo dada. Unaona sasa tali mngekuwa ulikuwa una ile. Hii ulikuwa una. Ninyi nyote hamna.
Bwana.
Njoo dadangu. Mzungu anasema ladies first.
Lady akaenda Nazareti pale alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama Bwana.
Tafadhali. Unaona sasa ya maneno. Njoo. Maneno hayo.
Yaani mwalimu.
Waislamu sasa mnaona raha hiyo?